Sasa kati ya bunge moja, katika kikao kimoja na kingine, wabunge wengine wa majimbo huwa wanakwenda kwenye majimbo. Sisi wa kitaifa kimsingi tuna kazi ya kuendelea kufafanua nini kinaendelea, kazi mbalimbali, kupeana elimu, kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kuwa engage wananchi, kupokea maoni na kukumbuka ya kwamba tunaporudi bungeni tutakuwa na kazi ya msingi ya kwenda kufanya kazi hiyo ambayo Watanzania wanatarajia kufanya. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisijiongeze bana? Kujiongeza vipi? Mimi kule nimejishughulisha, nimetafuta tafuta maarifa hapa na pale, na nafikiri kila mtu ana deni la kurudisha kwa umma, na mimi nimepata bahati ya kuwa kiongozi katika umri mdogo, na nimejifunza na kahistoria fulani nimejifunza, nimeonaona vitu kule na nini, nimekaa na wazee hapa na pale. Kwa nimesema badala usubiri uje kuwa mzee, sijui mimi wala sina mipango hiyo ya kuwa mzee, umefahamu? Napenda tu yale ambayo nimejifunza nikuambieni, wala sina mpango wa kuandika kitabu. By the way, napenda tuelewane hivyo. Kwa yale nayajua nitakuwa na share. Yale ambayo nimeyafahamu, kwa mfano kwenye dhamana zangu zote kabla ya kuwa sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, yale nitakuwa nayafafanua kila tutakavyo tukiendelea na kipindi chetu. Tutakuwa nafafanua kama kuchukulia kama visa mafunzo au ya visa mafunzo vinaita. Nitakuwa naelezea jambo fulani, nitalinganisha na uzoefu wangu wa kiongozi katika dhamana fulani nilopewa. Yako maeneo mawili tu ambayo sitayazungumza kwa kina sasa hivi. Kwa mfano, katika dhamana niliyokuwepo kuna mambo nimehudumu katika awamu ya 4, nilipewa dhamana kule. Yako mambo sitayazungumza sasa hivi kabisa, hata watu wanichokonoe vipi sitasema, kwa sababu na ni sitasema kwa sababu tu za kimkakati, for very strategic reasons sitazisema, na ni kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania mpaka hapo baadaye muda utakapowasili. Mengine yote nimehudumu katika serikali katika awamu hii ama kipindi kile cha 4 yale ya kawaida, ama awamu ya 5 katika dhamana ya kwenye tawala za mikoa na serikali za mtaa kama mkuu wa wilaya. Hayo yote nitayafafanua, labda isipokuwa yale yanayohusu kwa kina masuala ya kiulinzi na kiusalama, hayo pia sitagusa sasa. Lakini mengine ya kiuzoefu ya kimaendeleo na namna ambavyo nimejifunza kwa wananchi, hiyo nitatumia kama mifano ya kujifunza na kushare uzoefu wangu wa kiuongozi. Alafu tukija kwenye dhamana yangu ya Chama cha Mapinduzi, machache sana nitasema. Ni vizuri ikafahamika hivyo. Sitazungumza sana kuhusu dhamana na ya wakati nikiwa katika sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nitasema machache mno, na nitasema kwa sababu moja tu kubwa. Yako mambo mengi sana makubwa na mazito niliyafahamu kwa nafasi yangu, hayo sitayasema, na kama nitayasema, nitayasema baada ya miaka 10 kutoka leo. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu, kama utakuwepo mwaka 2031, nadhani nitazungumza uzoefu wangu kwenye Chama cha Mapinduzi kama mwanachama na kama kiongozi. Na ni kwa sababu tu ukiwa umejua taarifa fulani kwenye na umeijua taarifa hiyo kwa sababu ya dhamana yako uliyokuwa nayo kwenye taasisi mbalimbali, huwa hutakiwi kuzungumza mambo hayo ukishatoka. Lakini unaweza kuzungumza mambo ya kawaida. Ya kawaida yale nitazungumza, lakini kuna yale mambo deep deep yale mpaka miaka 10, Mungu akipenda, panapo majaliwa 2031, 32 hivi nitasimulia hivi hivi kwenye shule ya uongozi, hivi hivi kwenye shule ya uongozi nitakwambia wakati huo utakapofika. Sasa ninasema hivi nikifafanua kwa mtindo huo, lakini mengine nitazungumza hapa. Sasa wiki iliyopita mpaka leo watu wengi wameonyesha kama vile watu wachache wameonyesha kama vile wamekasirika hivi nilipozungumza kuhusu political economy, afu nikafafanua kuhusu masuala ya siasa na namna siasa isipoangaliwa vizuri inaweza ikaathiri mwenendo wetu wa kiuchumi na maendeleo ya kiuchumi. Na nikatoa mifano very specific, nikatoa mifano kwa makini mahsusi mkubwa kule Angola kwenye kile kikundi kinaitwa Qutungo, pamoja na kule Kongo kwenye kitu kinaitwa parallel state. Wengine wanaita parallel state, yani serikali sambamba. Unajua, ndio nikatumia mimi lugha rahisi, serikali inapigwa kopi, alafu ile serikali halisi inakuwa ina wanasesere tu, ile ya nyuma yake ndio inaamua kila kitu. Nikatoa rai, sisi hapa tuwe macho, hilo lisije kutokea. Nikaelezea serikali na nikaelezea Chama cha Mapinduzi na matumizi ya wanachama. Sasa mtu mwingine anakuja ananishambulia, wewe nini bwana, kwa nini Maarifa hapa, tunaambiana yalokuwepo huko ulimwenguni yanatokea. Nikasema wako wahuni wa dunia, hakuna mtu anajua kuna wahuni wa dunia, hakuna. Tukasema kuna wahuni wa Afrika, hakuna mtu anajua wahuni wa Afrika, hakuna wahuni wa Afrika, hakuna. Tukasema kuna wahuni hapa Tanzania, wamekuwepo wahuni hapa. Kwani sikiza nikwambie kitu kimoja, labda ufahamu, hichi ni kitu cha kawaida nitakueleza kuhusu Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2011 baada ya uchaguzi wa mwaka 2010, chama kilifanya vibaya kwenye uchaguzi wa mwaka 2010, na kilifanya vibaya kwa sababu kutoka mwaka 2005 katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge, wawakilishi na madiwani, kimsingi nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano mwaka 2005 mgombea alipata kura asilimia zaidi ya 81 kama sitakosea.
Kati ya bunge moja katika kikao kimoja na kingine, wabunge wengine wa majimbo huwa wanakwenda kwenye majimbo. Sisi wa kitaifa tuna kazi ya kuendelea kufafanua nini kinaendelea, kazi mbalimbali, kupeana elimu, kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kuengage wananchi, kupokea maoni na kukumbuka ya kwamba tunaporudi bungeni tutakuwa na kazi ya msingi ya kwenda kufanya kazi hiyo ambayo Watanzania wanatarajia kufanya.
Mwaka 2010 zikaporomoka mpaka 61%, asilimia 20 tofauti.
Kwa hiyo nikaona kwa nini nisijiongeze bana? Kujiongeza vipi? Mimi kule nimejishughulisha, nimetafuta maarifa hapa na pale, na nafikiri nataka nikuhakikishie kitu kimoja katika tathmini kubwa kabisa zimewahi kufanywa na Chama cha Mapinduzi ambazo ziko documented kwa maana ya kitabu cha kueleza nini way forward, yani mwendelezo wa mbele kutoka hapa tunaenda mbele vipi, ilifanyika mwaka 2011 ikawekwa kwenye kijitabu kinaitwa Haja na Hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya chama chetu cha Mapinduzi.
Chama kikafanya tathmini kubwa kabisa kila mtu ana deni la kurudisha kwa umma, na mimi nimepata bahati ya kuwa kiongozi katika umri mdogo na nimejifunza na historia fulani nimejifunza, nimeonaona vitu kule na nini, nimekaa na wazee hapa na pale. Kwa nimesema badala usubiri uje kuwa mzee, sijui mimi wala sina mipango hiyo ya kuwa mzee, umefahamu. Napenda tu yale ambayo nimejifunza nikwambieni, wala sina mpango wa kuandika kitabu. By the way, napenda tuelewane hivyo. Kwa yale nayajua nitakuwa na share. Yale ambayo nimeyafahamu, kwa mfano, kwa sasa kwenye dhamana zangu zote kabla ya kuwa sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, yale nitakuwa nayafafanua kila tutakapo tukiendelea na kipindi chetu.
Humu ndani alieleza mambo mengi ambayo inatakiwa yafanyike na nini na vitu kama hivyo. Sasa
Tutakuwa nafafanua kama kuchukulia kama visa mafunzo au ya visa mafunzo vinaitwa.
akija mtu akasema, kwa nini unasema vitu hivi? Mle ndani walisema lazima chama chetu kibadilike,
Nitakuwa naelezea jambo fulani, nitalinganisha na uzoefu wangu wa kiongozi katika dhamana fulani niliopewa. Yako maeneo mawili tu ambayo sitayazungumza kwa kina sasa hivi.
kijitenge na watu wabaya.
Kwa mfano, katika dhamana niliyokuwepo kuna mambo nimehudumu katika awamu ya 4, nilipewa dhamana kule.
Kitabu cha Haja na Hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi kinasema chama kijitenge na watu wabaya, kwa sababu watu wabaya wanakichafua chama.
Yako mambo sitayazungumza sasa hivi kabisa, hata watu wanichokonoe vipi sitasema, kwa sababu na sitasema kwa sababu tu za kimkakati, for very strategic reasons sitazisema, na ni kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania mpaka hapo baadaye muda utakapowasili.
Waraka wa chama unasema hivi. Kwa kumbe kwenye historia wamepata kuwepo watu wabaya walikuwa na nasaba na chama chetu. Sisi hatutakiwi kukubali. Na ninawapongeza sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wakuu, mwenyekiti wetu wa CCM sasa hivi mama yetu Samia Suluhu Hassan alikuwepo, makamu wa mwenyekiti
Mengine yote nimehudumu katika serikali katika awamu hii, ama kipindi kile cha nini, yale ya kawaida, ama awamu ya 5, katika dhamana ya kwenye tawala za mikoa na serikali za mtaa kama mkuu wa wilaya.
mzee Mangula alikuwepo, makamu wa mwenyekiti Zanzibar mzee Ali Mohamed Shein alikuwepo,
Hayo yote nitayafafanua, labda isipokuwa yale yanayohusu kwa kina masuala ya kiulinzi na kiusalama, hayo pia sitagusa sasa.
katibu mkuu wetu wa chama kipindi kile alikuwa ofisa wa chama alikuwepo.
Lakini mengine ya kiuzoefu ya kimaendeleo na namna ambavyo nimejifunza kwa wananchi, hiyo nitatumia kama mifano ya kujifunza na kushare uzoefu wangu wa kiuongozi.
Umenielewa? Na watu wengi tu walikuwepo, wastaafu wetu walikuwepo.
Alafu tukija kwenye dhamana yangu ya Chama cha Mapinduzi, machache sana nitasema.
Kwa wanafahamu haya mambo. Kwa ninapotoa indhari kwamba tuwe macho, wahuni wasije wakaja kujaribu kutupoka nchi yetu na chama chetu.
Ni vizuri ikafahamika hivyo. Sitazungumza sana kuhusu dhamana na ya wakati nikiwa katika sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nitasema machache mno, na nitasema kwa sababu moja tu kubwa.
Tuwe macho, tuwe macho, tuwe macho kabisa, tuwe macho.
Yako mambo mengi sana makubwa na mazito niliyafahamu kwa nafasi yangu, hayo sitayasema, na kama nitayasema, nitayasema baada ya miaka 10 kutoka leo.
Wahuni huwa wakipoka nchi na wakipoka taasisi za kisiasa, huwa wanafanya hivyo kwa maslahi yao wenyewe ndani ya nchi na maslahi ya waliowatuma nje ya nchi.
Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu. Kama utakuwepo mwaka 2031, nadhani nitazungumza uzoefu wangu kwenye Chama cha Mapinduzi kama mwanachama na kama kiongozi.
Hasa mimi kama raia mwenzako ambaye ninasoma soma haya mavitu na kuyachambua chambua na kuyaleta kwako yako hapa.
Na ni kwa sababu tu ukiwa umejua taarifa fulani kwenye na umeijua taarifa hiyo kwa sababu ya dhamana yako uliyokuwa nayo kwenye taasisi mbalimbali, huwa hutakiwi kuzungumza mambo hayo ukishatoka, lakini unaweza kuzungumza mambo ya kawaida.
Tunasoma soma ndio tunasema ukitafuta maarifa shirikisha na wenzako, yameandikwa humu. Leo niliongea na mzee Kasori nikamwambia, wewe ulinipatia zawadi hichi kitabu, nimekisoma nimechambua, yako humu.
Ya kawaida yale nitazungumza, lakini kuna yale mambo deep deep yale mpaka miaka 10 Mungu akipenda, panapo majaliwa 2031 32 hivi nitasimulia hivi hivi kwenye shule ya uongozi, hivi hivi kwenye shule ya uongozi nitakwambieni wakati huo utakapofika.
Hichi kitabu cha pili leo nitatoa mifano. Hichi kitabu cha Wachina wamenipa wenyewe Wachina zawadi, kwa sababu chama walinituma kwenda Uchina kujifunza. Kwa niliporudi wakanipa mabuku mengi sana ambayo nimekuwa nikiyasoma, na leo nitawaonyesheni kwa nini Wachina wanafanikiwa, kwa nini Wachina ni wajanja kuliko Wamarekani katika ulimwengu wa leo.
Sasa ninasema hivi nikifafanua kwa mtindo huu, lakini mengine nitazungumza hapa.
Kuna mambo fundamento ya msingi yako humu ndani. Kwa hiyo hizi stori zote nitakuwa nawashirikisha ili viongozi wote wa Tanzania wawe juu ya viwango fulani ambavyo Watanzania wanawatarajia.
Sasa wiki iliyopita mpaka leo watu wengi wameonyesha kama vile watu wachache wameonyesha kama vile wamekasirika hivi nilipozungumza kuhusu political economy, alafu nikafafanua kuhusu masuala ya siasa na namna siasa isipoangaliwa vizuri inaweza ikaathiri mwenendo wetu wa kiuchumi na matokeo ya kiuchumi.
Sasa dhambi yangu hapo iko wapi? Sasa watu hao wachache ambao no, that is not acceptable. It is not acceptable kabisa, haikubaliki. Kwa Mwalimu Nyerere alipata kusema hoja haipigwi rungu, hoja haipigwi rungu, hoja ikitolewa na mtu
Na nikatoa mifano very specific, nikatoa mifano kwa umasusi mkubwa kule Angola, Kwenye kile kikundi kinaitwa Futungo, pamoja na kule Kongo kwenye kitu kinaitwa parallel state.
Kama wewe hukubaliana na hoja hiyo, usimbeze yule mtu, usimtukane.
Wengine wanaita parallel state, yani serikali sambamba. Unajua ndio nikatumia mimi lugha rahisi, serikali inapigwa kopi, alafu ile serikali halisi inakuwa ina wanasesere tu, ile ya nyuma yake ndio inaamua kila kitu.
Leta hoja nyingine nzuri zaidi iweke mezani. Ile hoja isiyokuwa na mashiko itapotea tu. Umenielewa? Na wakati mwingine hoja ikitolewa usihamaki.
Nikatoa rai,
Pole pole, umejua umepewa ubunge, sasa kaa kimya.
sisi hapa tuwe macho, hilo lisije kutokea.
Ndicho mnachonitarajia mimi kweli, kwa sababu nimepewa ubunge nikae kimya?
Nikaelezea serikali na nikaelezea Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mwanachama.
Hata kwa mambo ya kukumbushana, rushwa ni mbaya.
Sasa mtu mwingine anakuja ananishambulia, wewe nini bwana, kwa nini umezungumza jambo hilo?
Lazima tuhakikishe viongozi ni waadilifu, lazima tuhakikishe viongozi ni waaminifu. Hata hayo nisiseme kweli, nikae kimya. Sasa faida ya kuwa kiongozi ni nini?
Tafadhali bwana, tafadhali sana, tafadhali sana.
Umefahamu vitu kama hivyo.
Tunapeana maarifa hapa, tunaambiana yalokuwepo huko ulimwenguni yanatokea.
Kwa hiyo niliona niseme wale wachache nikitoa hoja au hoja mtu yote akitoa, usihamaki.
Nikasema wako wahuni wa dunia. Hakuna mtu anajua kuna wahuni wa dunia, hakuna.
Mwalimu Nyerere tena aliwahi kusema, ameandika na kijitabu kinaitwa Argue Don't Shout, jenga hoja usipige makelele, na kimekuwa msingi wa sera yetu ya mambo ya nje.
Tukasema kuna wahuni wa Afrika, hakuna mtu anajua wahuni wa Afrika, hakuna wahuni wa Afrika, hakuna. Tukasema kuna wahuni hapa Tanzania, wamekuwepo wahuni hapa. Kwani sikiza nikwambie kitu kimoja, labda ufahamu, hicho ni kitu cha kawaida, nitakueleza kuhusu Chama cha Mapinduzi.
Siku nyingine nitazungumza kuhusu sera ya mambo ya nje na inakotoka.
Mwaka 2011 baada ya uchaguzi wa mwaka 2010, chama kilifanya vibaya kwenye uchaguzi wa mwaka 2010, na kilifanya vibaya kwa sababu kutoka mwaka 2005 katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge, wawakilishi na madiwani, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano mwaka
Kwa tutaelezana sera ya mambo ya nje inahusu nini. Nafahamu nakumbuka mama yetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameeleza kuhusu kuitazama tena sera yetu ya mambo ya nje, lakini mimi nitatoa kama darasa tu tunapozungumza sera ya mambo ya nje maana yake nini, Sera ya mambo ya nje msingi wake huo muda utakaofika ni sera ya mambo ya ndani, ndio ina determine mtizamo wetu katika mambo ya nje.
2005, mgombea alipata kura asilimia zaidi ya 81 kama sitakosea.
So nilitaka tu niweke hivyo na kusema vijana hasa, sikiliza hoja kisha ijibu hoja kwa hoja bora zaidi.
Mwaka 2010 zikaporomoka mpaka asilimia 61, asilimia 20 tofauti. Chama kikafanya tathmini kubwa kabisa.
Kwa maana hiyo mimi natekeleza wajibu wangu kama mwana CCM.
Nataka nikuhakikishie kitu kimoja, katika tathmini kubwa kabisa mawili.
Kwa karibuni sana katika shule ya uongozi. Leo nitazungumza mambo zimewahi kufanywa na Chama cha Mapinduzi ambazo ziko documented kwa maana ya kitabu cha kueleza nini way forward, yani mwendelezo wa mbele kutoka hapa tunaenda mbele vipi, ilifanyika mwaka 2011 ikawekwa kwenye kijitabu kinaitwa Haja na Hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya chama chetu cha Mapinduzi.
Jambo la kwanza nitazungumza kuhusu utatuzi wa kero za watu. Sasa utatuzi wa kero za watu si jambo la kipawa peke yake, ni jambo la kisayansi. Na leo nitawaletea nyenzo moja inahusu uchambuzi wa tatizo. Unajua, unapokuwa kiongozi, wananchi wanakutarajia utatue kero zao. Sasa hautatui kero zao kiimla, hautatui kero zao kibubusa, umejua, hautatui kero zao kwa bila formula fulani, inataki
Kwa sasa humo ndani yalielezwa mambo mengi ambayo inatakiwa yafanyike na nini na vitu kama hivyo. Sasa akija mtu akasema kwa nini unasema vitu hivi?
bila kanuni fulani. Unatakiwa utatue kero zao kwa sababu kwanza umezichambua, ukazichanganua, ukaelewa hii imetoka wapi, iko wapi, na kama natatua naanza na ipi mwezi huu, ipi itafuata, ipi itaanza mwaka huu, ipi itakuja mwaka kesho.
Mle ndani walisema lazima chama chetu kibadilike, kijitenge na watu wabaya. Kitabu cha Haja na Hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi kinasema chama kijitenge na watu wabaya, kwa sababu watu wabaya wanakichafua chama.
Na kisha unasema kwa tatizo hili ambalo nimeliona kwa watu, ili liondoke, ni lazima kwanza nianze na tatizo hili. Mbona? Kwa lazima uchanganue hivyo. Na katika kuchanganua ni lazima uchanganue hivyo kwa kuwashirikisha watu.
Waraka wa chama unasema hivyo, Kwa kumbe kwenye historia wamepata kuwepo watu wabaya walikuwa na nasaba na chama chetu, sisi hatutakiwi kukubali.
Na hapo ndio inapokuja hoja ya kwamba viongozi kazi yao ni kutatua kero, lakini wao kama viongozi na wataalamu ni lazima ufahamu kutatua kero ni sayansi.
Na ninawapongeza sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wakuu, mwenyekiti.
Sayansi maana yake moja jumlisha moja ni sawasawa na